Esther Francis Morris. Kikweli mimi nilikuwa na shida ya macho, nimeugua muda mrefu sana, miaka iliyopita. Yaani macho nimeenda hospitali, nimevaa miwani sana, nimevaa miwani tofauti, lakini sijaona
Kama muda gani? Tangu muda gani pengine?
kama miaka 4 iliyopita au 5 hivi kama kitu hicho.
Kama minne.
Sasa mimi nimekaa hivyo hivyo, nimekaa hivyo hivyo, lakini sijaona kupona hapo hapo. Nikaacha tena kuvaa miwani, nikaona miwani hainisaidii, nikaona niiache kabisa. Nikawa nakaa hivi hivi, nikikaa kama nikikaa hapa au nikikupita sikuoni. Ukiwa karibu na kuona, lakini ukiwa mbali siwezi nikakuona. Sasa nikikupita unaweza kusema huyu mtu naye amenipita bila hata kunisalimia.
Sawa.
Kumbe sio mimi, ni tatizo hilo la macho. Nikawa nimekaa
Miwani ulinunua shilingi ngapi na umeitumia kwa muda gani?
miwani nimetumia miaka 3 hivi. Nilienda mara ya kwanza wakanipa miwani, nikavaa nikavaa nikavaa, lakini tofauti hamna, na macho yalikuwa yanawasha, unaona. Sasa hapo nikawa nikarudi tena nikapeleka tena zingine hela tena, wakanibadilishia tena miwani, nikavaa safari tatu, nimenunua miwani safari tatu. Unaona, nimekaa nimekaa mpaka sasa hivi nilikuwa sijaona ubora wa kuvaa miwani, nikaacha kuvaa miwani. Sasa hivi nimekaa hivyo hivyo, nimekaa hivyo hivyo. Sasa kwenye hii semina tangia Jumanne ilipoanza, mimi nilisema mimi nitaenda kweli, nikawa na imani, nikasema mimi nitaenda, Mungu aniponye haya macho. Kwa maana kwetu bibi yangu kizaa baba na yeye yuko nyumbani na yeye tu ana tatizo la macho.
Yuko wapi?
Sasa mi nyumbani Ngara.
Nyumbani ni wapi? Ngara.
Sasa hapo na mimi naweza nikawa najiuliza kwamba labda ni roho ya nini ya ukoo inanifuatilia. Nikasema mimi kwa imani naenda kwa imani nitapona. Jumanne nimekuja, tulikuwa tunaomba, mchungaji akatuombea, nikawa najisikia vizuri kabisa. Yaani kama nikiangalia hivi mtu akiwa mbali naweza nikaona kabisa giza giza hivi kwa mtu machoni giza giza, lakini akiwa karibu namuona vizuri, lakini akiwa mbali simuoni vizuri. Unaona? Sasa hii wiki nimeendelea kusali, nimeendelea kusali hii semina. Kwa kweli nimemuona Mungu ananitendea muujiza na maajabu. Nilikuwa mimi, yani mimi ndo hata kanisani napenda kukaa mbele. Kwa maana hata nikikaa nyuma siwezi nikaona mwimbaji. Unaona? Kweli hilo tatizo nimekaa nalo mpaka mume wangu akawa anasema sijui na yeye aenda akanitibishe, nikamwambia hamna, wazazi washashindwa. Mimi nitapona kwa nini? Kwa uwezo wa Mungu. Lakini sasa hivi kweli namshukuru Mungu. Sasa hivi nimepona, naona mbali na mtu naweza nikamuona. Yaani nilikuwa sioni kabisa mtu ambaye simuoni. Mungu tu amenisaidia kabisa. Hata Biblia nilikuwa sisomi, kwa maana nikisoma Biblia machozi tu yanadondokea kwenye nani, kwenye Biblia. Ndio maana hata na shule sikumaliza kwa sababu ya macho. Nikiangalia kwenye nani machozi yanadondokeamo kwenye daftari, nikaacha kusoma kwa tatizo hilo. Lakini kwa sasa hivi ninaona vizuri, niko vizuri sana. Mungu amenisaidia sana. Mimi yani mtu ambaye anaweza kawa na shida lolote, yani akikimbilia hospitali akiona vimeshindikana, amkimbilie Mungu, kwa maana Mungu ndiye anayeweza yote. Na hata mimi nilikuwa na hata wa nyumbani walikuwa wananiambia huwezi kupona, kwa maana ukoo wenu wote wanakufa wanananilii hawaoni mbali hivyo hivyo kama wewe. Lakini mimi sasa hivi namshukuru Mungu, naona. Yaani mimi namshauri mtu yoyote ambaye ana shida kama ya kwangu amkimbilie Mungu, Mungu anaweza yote. Nilikuwa sijawahi, nilikuwa natumia tu kwenda hospitali kupewa ushauri na napewa vidonge, napewa miwani navaa, lakini hamna. Na hata hivyo sasa hivi macho hayaniwashi. Na hayaniwashi, yalikuwa yananiwasha kabisa mpaka ngozi nataka kuchubua, lakini sasa hivi niko vizuri.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nina matatizo ya macho.
Mm.
Nimevaa miwani sana, nimevaa miwani sana. Mtu akiwa kama akiwa huko nyuma kamuona.
Mm. Mm.
Naweza nikaona mtu wa hapa, naweza nikakupita ukadhani kwamba sijakusalimia, lakini na ugonjwa wa macho sana. Lakini sasa hivi naweza nikaona kule.
Unaona kabisa kule.
Aliyesimama kule namuona mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa. Hebu mzee wa kanisa punga mkono. Aya ya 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 ya. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Hiyo shida ya macho tangu lini?
Tangia kipindi nilikuwa binti.
Tangia ulikuwa binti mara ya mwisho lini? Umeolewa mwaka gani?
Nina miaka kama 4.
Umeolewa. Kwa hiyo tangia ukiwa binti mpaka hii miaka 4 umekuwa na shida ya macho.
Ya macho.
Na mume wako yuko ndani?
Yameanza muda mrefu.
Mume wako yuko ndani?
Hayumo.
Hayumo. Kwa hiyo unaona mpaka kule nyuma kabisa vizuri.
Namuona.
Unamuona? Amina. Jamani, makofi kwa Yesu Kristo mtenda miujiza. Vunja hizo roho. Ikitokea mtu ameangushwa na nguvu za Mungu, unamuinua unamleta huku mbele, ni mahali salama pa kumwombea hapa. Ukishamaliza kuvunja hizo roho za magonjwa na mateso na madhaifu, amuru uzima uingie, amuru uponyaji uingie. Oh yes. Tuombe wote, tuombe kwa mara moja. Kwa jina la Yesu. Rebo kokosika. Reba baba baba zote. Saidie mlete hapa mbele. Mwinue, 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 mwinue. Usimkokote. Usimkokote, mbebe. Rabo soto reke bokota kariba. Usimkokote, mbebe. Riba santo robo. Mweke hapa mbele. Muombe. Mlaze hapo chini, endelea kumwombea. Reke bokota karaba. Moto, moto.